Ni Global TV kutoka Arusha. Mimi naitwa Korumba Lebabas na kwenye line tuko na diwani kutoka kata ya Lyoma mkoani Mwanza. Kwa njia ya mtandao hapa tunaongea naye na mimi yeye ananiona kama ambavyo mimi pia na mtazama hapa. Na kikubwa ambacho leo hii tutajadiliana naye mheshimiwa diwani wa kata ya Lyoma ni kwa namna ambavyo yeye kama mwakilishi wa wananchi wa Lyoma, mapambano haya ya COVID-19 na msimamo wa serikali umefika hadi huko kijijini, watu hawana hofu. Karibu mheshimiwa diwani.
Asante sana mwandishi, nikushukuru sana kwa fursa hii na niwapongezeni kwa utaratibu huu mzuri mliouanzisha wa kisasa kabisa kuonyesha kwamba Tanzania inaendelea mbali na changamoto mbalimbali tunazozipata. Na nipende kukuambia kwamba wananchi wa Lyoma hususani wilaya ya Kwimba na mkoa wa Mwanza tuko salama, tunaendelea kuchapa kazi huku tukizingatia maelekezo ya wataalamu wa afya, lakini watu wa huku kwa kweli wameitikia kwa nguvu zote na wanaendelea kuunga mkono juhudi zote zinazofanywa na viongozi wetu huko juu wakiongozwa na Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba janga hili la corona, mbali na kwamba linaleta athari kwenye afya, halileti athari kwenye uchumi wetu na wala halizuii taifa kuendelea na shughuli zake za kila siku.
Moja kati ya taarifa ambazo hazikuwa rasmi na zikutoka kwenye vyombo rasmi kwenye mitandao zilikuwa zinaonyesha athari ya ugonjwa wa corona Tanzania ni mkubwa sana kiasi kwamba labda mtu ambaye alikuwepo hayuko Tanzania angehisi kila mtaa kuna mtu ambaye amefariki kutokana na ugonjwa wa corona. Katika kata yako hali ikoje huko? Je, ndivyo ilivyokuwa?
Labda Bwana Kolumba, nikuhakikishie kwamba katika kata ya Lyoma kwa kweli hatujapata kifo chochote cha corona, na bahati nzuri serikali ipo ina wasemaji kuhusu ugonjwa huu. Taarifa ambazo mmekuwa mkizipata kupitia waziri wa afya tunaamini ni sahihi, kwa sababu hizi taarifa za kubumba tunazozisikia za kutaka kuonyesha kwamba ugonjwa wa corona umeiathiri sana Tanzania ni taarifa ambazo mara nyingi na sehemu kubwa ni taarifa zinazotengenezwa na watu ambao hawatutakii mema kama taifa. Zinatengenezwa na watu ambao wanataka kutumia janga la corona kujinufaisha kisiasa, lakini zinatengenezwa na watu ambao wanafikiri wanaweza kutumia janga la corona kutuharibia uchumi ambao tumeutengeneza kwa nguvu zote kwa ushirikiano katika muda huu wa miaka mitano inayoelekea kuisha ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, ya kuhakikisha Tanzania inatoka kutoka kwenye nchi ambayo ilikuwa na uchumi mdogo kwenda kuwa nchi ya uchumi wa kati. Kazi kubwa imefanyika, miradi inaendelea, kazi zinaendelea. Sasa watu wenye nongwa ndio wanataka kutumia ugonjwa huu wa corona kuturudisha nyuma. Kwa hiyo nikuhakikishie huku Lyoma hizo story unazozisikia, kama umezisikia kuhusu Lyoma, na kuhakikishia Lyoma tuko salama, hatujapata mgonjwa yoyote wa corona. Wananchi wanaendelea kuchapa kazi, shughuli za maendeleo zinaendelea na tuko salama kabisa.
Ukiwa ni mheshimiwa diwani unatokana na Chama cha Mapinduzi, ni yapi yaliyofanyika hasa yanaongozwa na wewe kwa maana ya kuisimamia serikali katika kipindi hichi cha corona ambayo yamekuwa na tija sana kwa wananchi wako?
Kwanza katika kipindi hiki cha corona ni kuhakikishie hapa Lyoma tuna mradi mkubwa wa ujenzi wa kiwanda cha kuchakata mazao ambao unafanywa na kampuni ambayo ni ya kizalendo. Tunaendelea na shughuli ya ujenzi huo, wananchi wako kazini hivi navyoongea na wewe, watu wanachapa kazi, wanapata pesa zao za kila siku. Lakini katika kata ya Lyoma tunaendelea na ujenzi wa nyumba mbili za mwalimu katika shule ya msingi Busule, kufuatia serikali pendwa ya Rais John Pombe Joseph Magufuli kutupatia kiasi cha shilingi milioni 25, na sisi kwa nia njema, pesa ile ilikuwa ni kwa ajili ya kujenga nyumba moja, lakini sisi tumeamua tushiriki nguvu za wananchi na kupunguza gharama mbalimbali ili pesa hiyo iweze kujenga nyumba mbili, na kazi inaendelea, watu wako site wanachapa kazi.
Lakini katika kata ya Lyoma tuna kazi ya kumalizia zahanati zetu mbili, Busule na Kinamweli, ambazo tulikuwa tumezianzisha katika muda ambao mimi nimekuwa madarakani wa mwaka mmoja na nusu. Kazi inaendelea vizuri, tumeshamaliza kupaua na sasa tuko kwenye harakati za kuhakikisha tunaweka madirisha na milango. Yaani kwa kifupi tunataka kufanya finishing. Kwa hiyo watu wako kazini wanaendelea na kazi. Lakini katika muda huu ambapo shule zimefungwa, watu wa Lyoma tumeona kwetu ni fursa. Tumeanza ukarabati wa shule zetu ili watoto wanaporudi wakute shule zetu ziko kwenye hali nzuri. Tumeanza ukarabati na tumemaliza katika shule ya msingi Kiminza, madarasa matatu yaliyokuwa na hali mbaya sasa yana hali nzuri. Ukifika pale ni eneo rafiki kabisa kwa watoto wetu kusoma na walimu wetu kufundisha. Lakini pia tumefanya ukarabati kwenye shule ya msingi Nkunguru katika wakati huu wa mapumziko ya ugonjwa huu wa corona. Tumetengeneza madarasa manne ambayo sasa yanafaa kwa watoto wetu na walimu kujifunzia. Kwa katika kata ya Lyoma hatujapumzika, tuko kazini, tofauti na ambavyo wanaojiita wapinzani wamekuwa wakitaka kuiambia dunia kwamba Tanzania hali ya corona ni mbaya. Sasa sijui hali ya corona ni mbaya kwenye vichwa vyao, sijui hali ni mbaya kwenye vyama vyao, lakini sisi kwa wananchi wa kawaida huku chini vijijini kama Lyoma hali ni nzuri, tunaendelea kuchapa kazi, hatujapata kisa chochote cha mgonjwa wa corona katika kata yetu, na matangazo yote na taarifa zote zinazohusu corona zinatolewa na wizara husika. Waziri wa afya yupo kwa kazi hiyo, lakini rais anaweza kuzungumza pia kwa sababu hiyo, lakini watu wengine hawa wanaozungumza mitaani wanajiita wanazungumza na taifa. Jana nimemsikia huyu kiongozi wa chama cha Chadema ameita waandishi, anasema anazungumza na taifa, sijui anazungumza na taifa gani, kwa sababu hakuna taifa ambalo linaongozwa na Chadema. Sasa ni mtu amejisikia kwa starehe zake na katika mazingira yake, badala ya kwenda kufanya kazi kwa watu wa hai wanaolia mabarabara, wanaolia ukosefu wa maji, wanaolia kutokumuona mwakilishi wao wakamwambia matatizo yao, yeye amegeuka kuwa msemaji wa taifa. Sijui taifa gani linasemewa na huyu bwana. Yeye ni mtu ambaye ndio
Labda Mheshimiwa Diwani, kwa hatua ambazo serikali imechukua kama nchi ikiongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, wananchi wa chini kabisa huko kijijini kwenye kata yako kutoka Lyoma Kwimba wanazungumziaje, ikiwemo swala la kutokuweka lockdown?
wananchi wanashangilia hatua hizi na wanampongeza Mheshimiwa Rais kwa uzalendo wake na uwezo wake wa kutumia akili. Hapo nyuma Mheshimiwa Jakaya Kikwete akiwa rais alishawahi kutuasa kwamba ukiambiwa unachanganya na zako. Mheshimiwa Rais Magufuli anaambiwa lakini anachanganya na akili zake. Ameangalia akaona akiwafungia Watanzania ndani, Watanzania hawa ndio hawa hawa mnaowaona mtaani ambao wanafanya kazi ili apate pesa ya kutumia siku hiyo. Watanzania hawa bado uchumi wao haujafika uchumi wa nchi za magharibi. Kwa hiyo unapoambiwa na nchi za magharibi kujifungia, unachanganya na za kwako. Mheshimiwa Rais Magufuli amechanganya na za kwake, akaona Watanzania wanahitaji kuchapa kazi, wanahitaji kuwa na uchumi ulio wazi, wanatakiwa wafundishwe mbinu za kujikinga na corona, lakini wasifungiwe ndani, ili waendelee kupata mlo wao wa kila siku, waendelee kuchangia ukuaji wa uchumi wa taifa lao, lakini waendelee kuwa huru kwenye nchi yao. Corona hawezi kuja kukamata uhuru wetu wa kutoka nje. Corona ni ugonjwa kama yalivyo magonjwa mengine. Tumekumbana na magonjwa mengi kama malaria, tumekumbana na magonjwa mengi kama mafua, lakini hatujajifungia ndani kukimbia magonjwa. Tunatakiwa tupambane nayo.
Okay. Mheshimiwa Diwani, leo pia moja kati ya taarifa ambazo Mheshimiwa Rais amezitoa kwa Tanzania katika hotuba aliyokuwa akiwaapisha viongozi pale Chamwino, Dodoma Ikulu, ameeleza kufunguliwa kwa vyuo ikiwa ni siku ya tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu, lakini pia ligi ametaka ianze.
Ndiyo.
Ni ishara ya kwamba sasa anataka turudi katika maisha yetu ya kawaida. Hilo pia wanalioma, wanalizungumziaje?
Sisi tunalizungumzia kwa furaha kubwa kwamba sasa tunaanza kurudia katika hali ya kawaida. Kwanza hili linaonyesha kwamba hali wanayoisema watu kuhusu corona nchini Tanzania si kama ilivyo.
Kwa sababu watu wangekuwa wana hali mbaya kama inavyosemwa huko kwenye vyombo vya magharibi na hawa wanasiasa uchwara, ina maana wanafunzi wasingekubali kwenda vyuoni. Wangekimbia vyuo kama ambavyo walikimbia kwa maigizo wale wabunge wa chama kile kinajiita chama kikuu cha upinzani, kinajiita hivyo. Walikimbia kwa maigizo bungeni. Sasa wanafunzi wa vyuo vikuu na kidato cha sita wanaenda kudhihirisha kwamba yale yalikuwa ni maigizo, kwamba hawa watu walikimbia kwa maigizo, hawakukimbia kwa uhalisia. Kwa sababu wanafunzi kama wangekuwa wanashuhudia vifo hivyo wasingekubali kurudi mashuleni. Lakini wewe utashuhudia kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6, wewe utakuwa shahidi na dunia itakuwa shahidi. Wanafunzi watafurika vyuoni na kwenye shule za sekondari na wataendelea kusoma, na kwa sababu hali ya corona si mbaya sana na ugonjwa huu hautakiwi kutuzuia kufanya shughuli zingine, maisha yataendelea kama kawaida.
Tutamkumbuka kwa lipi Mheshimiwa Rais kwa kipindi ambacho sasa amepambana na corona hadi leo hii, ukimtofautisha na marais wengine?
Kwanza, kila zama na kitabu chake. Mheshimiwa Rais Magufuli atakumbukwa kwa ujasiri, si na Kasalali peke yake au watu walioma, atakumbukwa na dunia nzima. Ameonyesha ujasiri mkubwa kwenye muda ambao watu wengi wametetereka. Ameonyesha uongozi. Ameonyesha kwamba kazi ya kiongozi wa nchi ni kuleta faraja kwa watu wanaowaongoza. Watu wa Tanzania wana faraja kubwa na matendo anayoyafanya Mheshimiwa Rais. Ametuonyesha kwamba hakuna aliye zaidi ya Mungu, hakuna aliye zaidi ya faraja. Watanzania kwa umoja wao wameweza kupambana na ugonjwa huu bila hofu. Wameweza kuushinda na tunategemea mwisho wa wiki hii tutaanza ibada maalum ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ugonjwa huu haujatuathiri kama ambavyo adui zetu walitamani utuathiri. Mheshimiwa Rais ameonyesha uongozi mkubwa sana, wa heshima kubwa, wa kibinadamu na unaoongozwa na hofu ya Mungu katika vita ya ugonjwa huu, na amewafanya Watanzania wasiathirike kwa kiasi kikubwa na ugonjwa huu.
Kwa niaba ya wananchi wa Kwimba, ongea na serikali, ongea na Watanzania, alafu tuagane.
Kwa niaba ya watu wa Lyoma, mimi nasema kwamba tunashukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa kazi kubwa ambayo imefanyika kuanzia ilipochaguliwa mpaka leo tunapoelekea ukingoni kuelekea kwenye uchaguzi. Sisi watu wa Lyoma tunatambua kazi kubwa iliyofanywa na serikali yetu. Tunatambua moyo wa dhati na thabiti na wa uzalendo uliomo kwenye mwili wa rais wetu. Tunatambua juhudi kubwa zinazofanywa za kuiondoa Tanzania kutoka uchumi wa chini kwenda uchumi wa kati. Tunatambua kwamba nchi yetu ili isonge mbele, tunatakiwa wote kwa umoja wetu tushirikiane kuisogeza mbele. Kwa ni wakati mwafaka sasa, wakati huu ni vita. Mheshimiwa Rais amesema tuna vita kubwa na ugonjwa huu. Watanzania wote tunatakiwa tuungane kuipigana vita hii. Tumuunge mkono jemadari wetu, kama ambavyo amezungumza muda mfupi Waziri Kabudi kwamba kwenye vita amri ya amiri jeshi mkuu haijadiliwi bali inatekelezwa. Sasa twende tukatekeleze amri hiyo kwa wale watumishi wa serikali ya kuhakikisha kwamba tunalipiga janga hili la corona na kulishinda kwa nguvu zote ili Tanzania ikawe sehemu salama ya kukaa kwa watu wote. Lakini bado Tanzania ni sehemu nzuri na yenye kufaa kwa watu wa mataifa mengine.
Asante.
Ndio maana tumefungua hata milango kwa watalii. Watalii hawa watakuja, wataona kwamba Tanzania ni sehemu salama nzuri inayoweza inayofanya shughuli zake katika mazingira mazuri ya upendo na amani na haijaathirika na corona kama ambavyo maadui zetu wamekuwa wakisema. Lyoma iko salama, wananchi wa Lyoma tuko salama, tunachapa kazi na tunaendelea kuungana na Watanzania wote kuhakikisha taifa letu linafika kule ambako ni matamanio ya kila mmoja wetu. Nakushukuru sana.
Okay, asante sana. Dar es Salaam wao Jumapili ni sikukuu ya kitaifa ya kuiaga, wanasema wanaifanyia send off corona na kuishi katika maisha yao ya kawaida. Mheshimiwa Paul Makonda tayari kashatoa utaratibu wa namna ya kushangilia na kufurahia siku hiyo ya kuwa huru na kutoa hofu ya corona. Kwimba nyinyi mnatoaje bana?
Sisi kwanza ni kuhakikishie kwamba hatutakuwa na send off. Send off imeshafanywa na Mheshimiwa Rais alipoonyesha ujasiri wa kuipiga vita hii.
Sisi send off yetu ameifanya Mheshimiwa Rais na corona alishaondoshwa. Corona amebakia kwenye baadhi ya maeneo ya watu majeuri wasiolipenda taifa hili kama kina Mbowe na magenge yao. Lakini ukisema kwamba Tanzania tuna send off corona, mimi niwatakie kila laheri kwenye send off hiyo, lakini sisi corona huku Lyoma tumesha send off tangu Mheshimiwa Rais alipotuambia tupambane na vita hii kwa nguvu zote, tujiamini, tutiane moyo, tuchape kazi na kudhihirishia kwamba send off ilishafanyika tangia Mheshimiwa Rais alipotutia moyo. Leo watu wa Lyoma wako kazini, tunachapa kazi na uchumi wetu unaendelea kusonga mbele. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka huu tumepata mpunga wa kutosha na tunashukuru soko linaendelea kufunguka. Wakenya wamekuja, wamerudi, wanataka tufanye biashara, wameamua kutokusikiliza kelele za mabeberu na kelele za watu wasioipenda Afrika Mashariki. Kwa sisi watu wa Lyoma, wazalishaji wa mpunga, wazalishaji wakubwa wa alizeti, wazalishaji wakubwa wa choroko, tunafurahia kufunguka kwa biashara hizi na tunachapa kazi kwa nguvu zote.
Okay, nikushukuru sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Lyoma kutoka Kwimba huko Mwanza.
Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana. Alikuwa ni Kasalali Mageni, yeye ni diwani wa kata ya Lyoma, anafahamika kwa jina la Kasalali Mageni kutokea Kwimba mkoani Mwanza.
Sawa.
Na wewe pia unaweza kuwa sehemu ya matangazo haya ya kidigitali kwa sababu ya umbali, labda kwa sababu ya mazingira tu hauwezi kufika Global TV. Piga simu kwenye hiyo namba unaiona hapo chini, lakini tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, uwe sehemu ya vipindi hivi. Toa mawazo yako kwa wananchi wako, kwa watu wanaokuzunguka kwenye platform kubwa hii yenye watazamaji zaidi ya milioni 2 ya Global TV. Mimi naitwa Korumba Lebabas kutokea Arusha. Leo hii niko live pia kutokea Kwimba. Kwa heri.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.